So there's something we want to do for our parents.
Yes. No, babe, because of that, I have something to say.
Amazing surrounding. Sina pesa, sina hela.
I want to thank you. So we have arrived at where we are meeting our parents.
Yes. There's a reason why tumewaita hapa. So nilikuwa nataka tukae chini tu.
Tuambie.
This is your home now.
Sasa hapa ni home.
Hey guys, my name is Mesh and our baby.
Hey guys, my name is Nina and oh, baby Mpendwa
And sisi ni wapendwa.
and sisi ni wapendwa.
Oh, yeah. Guys, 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 guys. Welcome back to our YouTube channel.
Yes.
Eish, mpendwa.
Lakini nakupenda wewe.
For real.
Why did you do that though?
Yet.
No, it's the thought that counts.
No, it's okay. It's okay.
Okay, do you know, babe, you literally ulimalizia wish list kale kulisema
Just be yourself. By the way, wishlist sasa nimemaliza.
sina, hauna deni.
Sina deni, sasa ni mimi sasa nianze kuitisha wishlist yangu.
Hauna deni.
Yangu ni very simple.
Bede mbona bede bungoja. Mbona men bedhe siku naona wakisema wish list zao? What happens?
Kwa sababu tunajibaianga hata bila kuuliza.
Oh, that's so sad though.
Eh?
That's sad.
Yeah. Start gifting me with a watch.
But you're gonna be different.
I need another watch.
See, I'm the one who bought. Okay, I'm not the one who bought you.
The other one.
Bede nini nakuwa nimekubuyia kusema ukweli. Zile viatu za UK. I have started.
Ah, okay.
I have started the journey. Yeah.
Anyway, guys, so today's video is all about us celebrating our parents.
Parents.
So there's something we want to do for our parents.
Yes.
We are meeting them at somewhere.
Yeah.
Then tuwapeleke mahali. Then we have a very big, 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 big thing we are doing for them.
Yes, point to note, it's something we've been desiring to do for a very long time.
Yeah.
Na tunasema, why we have to do this for our parents, we have to do this.
Yeah.
So leo ndo ile siku.
Leo ndo ile siku.
Yes.
So you amazing surrounding.
No, babe, because of that, I have something to say. I want to thank you.
Sina pesa, sina hela. Oh.
What's wrong with you?
Oh.
I can't just humble myself before thy presence.
Oh, okay.
Babe, I'm really grateful.
It's okay.
I'm so grateful, Aki, for what you did. Honestly, sijui naweza sema aje asanti. Nililack words.
Uko sure?
Oh, I know. Sorry, I digress.
Ah!
Niku digress. I actually know how to say thank you, but I really, honestly, whatever you did was just so thoughtful.
Hey, hey. Yeah. Oh, come here.
And like I told you, it was so daring. Like you just doing this really marked a lot for our family.
Yeah. It's okay. You can get up.
Oh, sorry, sir.
It's okay.
Can I get a...
No, you can just, now you can get up now.
But I'm okay like this.
In the count of 3, you can now get up.
Okay, thank you.
3, 2, action.
So, babe, may God bless you. May God add you more money, because I know this was not a penny.
But yeah.
It was a lot that you had to...
I broke an arm and a leg.
Hey, you broke an arm and a leg. I know your pockets are crying now. But honestly, may God add you more and more.
I receive.
As the father of our home, I know all you want is for us to go to the next level and the next level and to pie you, eh?
I receive. Amen. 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 Amen.
So may God give you the wisdom to continue leading us the way you've been leading us.
Amen.
And akuongeze maarifa mengi, because we know it's not easy to have all these kids. But there, guys, like we said, we are parents now to different kids in different levels.
Amen.
We have Baby Mpendwa, who's our own, and we have other kids who we are kina Dan Mag.
Kina Dan Maganga tunasumbuana daily.
So I know it's not easy. So babe, thank you.
You're welcome.
From the bottom of my heart, I will never take this for granted that you're in my life. I love you so much, baby.
Oh. Wapi makofi? Yeah.
I had to make that speech, guys.
Thank you so much.
Thank you, my love.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Sasa mi nataka, because of in that spirit of being grateful, I want us to extend our gratitude to our parents today.
Anyway, so yeah. Wow, yeah.
Nataka tuwafanyie kitu they'll never forget.
Hii nayo ni kubwa, babe.
Si ndio?
This is so important.
Alright guys, ungana nasi, andamana nasi tuweze tukaenda moja kwa moja mpaka sehemu ambayo tutawaambia.
Tunapatana na wazazi.
Yeah, tunaenda kumeet na wao. Then oh my God.
I'm so happy you get to do this. Guy, anyway, you guys will know what you're doing.
Are you ready?
Yeah.
I like your hair, but then I need to buy you a new wig.
Thank you.
So, yeah.
Maybe I need a wig. I need like a collection, like 3 zangu tu.
Yeah, 3 zako. Niliona kuna glueless wigs.
Yeah.
Si ndio?
Hey, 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 hey. Kaka.
Yeah. Na hii ni yangu pia uliniibia.
Eh? You didn't have to tell them.
I'm pouring into you. I'm pouring into you.
You didn't have to tell them.
And then later you pour into me. But anyway, so let's go. Time is of the essence.
Okay.
Tuite bibi mpendwa. Twende tumwamshe twende.
Yeah. Sawa, twende. All right, let's go.
Haya, let's go.
So we have arrived at where we are meeting our parents.
Yes. Oh, mama, umeona mama mahali.
Umemwona?
Eh.
Eh.
Hey.
Hello, hello.
Leo mumeamua muvae koti, koti, koti.
Koti, eh.
Hello.
Tumeambiana. Oh.
Why are you blocking us from?
Karibuni.
I'm telling you.
Tumefurahi sana kuwaona. Eh, lazima mbili. Eh, kabisa. Hallelujah.
Eh, tumewamiss.
Mko aje?
Salimia.
You stay with your mother, I stay with my father.
No.
Eh?
Karibuni.
Yes.
Huku kunaitwa Komarock Modern Healthcare.
Na wako na hii.
Kuna hii, kuna gani ingine ya Utawala, kuna ingine inakuja pia.
Kuna Utawala branch, kuna isiko Komarock yenyewe.
Na mahali
Hiyo ni ya
Niyo
tulipata mbili.
Utawala.
ya Utawala.
Hiyo ni ya Utawala.
Eh.
Hii nini?
I think ni glue.
Oh, ametoka.
Kaglu.
Thank you.
Eh.
Uko aje?
Tuko poa sana.
Tuko poa.
Kamwili umeongeza.
Tuko tuna Hey, Mungu ni nani? My God never sleeps.
Sasa niwaletee mtoto. Mtoto ndo huyu.
Thank God, thank God.
Tuko kwa Castrola. Mko aje?
Tuko poa.
Ah, tumefurahi kuwaona.
Na nyinyi?
Pia si tuko poa kabisa. Tumekuwa tu tukiwa up and down.
Umepona?
Eh, niko sawa.
How are you?
But then nilipona kabisa.
Uko sawa?
Ah, mimi naangalia tu.
Sasa tunashangaa huu ni ulimwengu gani? Nimchukue ama nimwache?
Sawa.
Venye fanya vile unataka.
Fanya be free. Sasa lazima tutoe
Fanya vile unapenda.
Mnajua kuna kabaridi, sijui tumwache kwanza.
Sasa no wonder.
ama tumwache.
Alafu tumchukue tukimaliza kenye tumekaa.
Eh.
Oh.
Jukumu.
Umenikumbuka shosho yako huyu haya.
Ni kama walimwamsha kama hajamaliza usingizi.
Eh?
Anakaa kuna usingizi.
Ako na usingizi.
Hataki stress, naona amerelax tu, lakini si chini ya mnazi.
Anataka tu ndo naogopa ukimchukua. So, there's a reason why tumewaita hapa.
Baby.
Okay. So nilikuwa nataka tukae chini.
Tuambie.
Okay.
Oh.
So sijui tutakaa wapi.
So umesema tukaa.
Tukae hapa.
Aya, so happy Mother's Day kwanza.
Ah, by the way, it was yesterday.
Happy Mother's Day.
Silikuwa jana.
We love you.
Wacha
Thank you for
Thank you,
niseme.
taking care of my husband for me.
thank you. Amen.
For loving him. Bado hata kio sahi, bado mkubwa, bado unakuanga tu on his case. Uko wapi we mwanangu we?
Parendi inaishi.
Aki haishi. But I'm learning a lot from you.
Parendi inaishi.
Nimelearn a lot.
Parendi inaishi.
Kai. Na miaka yote kidogo uko nayo, bado mama.
Yeah, 24. Na turn 25 this month, next year.
Gen Z. But mama anakuanga na heart ingine ya love. Guy. Hey.
So, and behind every amazing mother, there's an amazing dad.
It's amazing mother, there is an amazing dad.
Napenda kutusahau sana. Sawa.
Yeah.
Na wamekuwa wakisema behind a successful
Dad, husband.
Husband, there's a
husband ama man there is a successful, but now we tuna change.
woman. Tumeibadilisha.
Tunaichange itabidi.
Behind a successful woman there
Tumebadilisha hiyo injili.
Yes.
is a
A strong supporting
A strong man.
and also a man behind, or we hand in hand.
man. Yes. Yeah.
Yes.
Sasa tumewaleta hapa Komarock Modern Hospital. The main reason ya kuwaleta hapa ni tulikuwa tunataka leo tufanyiwe, nitasema aje? Check up.
Oh.
Yes.
Ya vitals, like just the whole body too.
The full body checkup.
Yeah.
Oh.
Because we realized kuna watu wengi wenye wanaishi tu.
Na wanapuuza. Unajua siku hizi tunakula, tulisikia mchele pia ni fake, sukari ni fake.
And then yeah. Ala?
Mama ndo alikuwa ananiambia hivyo.
Yeah, but it is true. It is true.
It's true.
Yeah, there are so many plastic, I would say plastic in quotes, foods and GMOs and everything.
GMO.
And in one way or the other is not to affect without knowing too.
Yeah.
Yes.
Yeah, so it's a good move, yeah.
Yeah. Naona rate ya cancer imeongezeka.
Yes, actually a lot of people are getting funny, funny diseases.
Yeah. Yeah.
Unapata tu watu hawako poa kimwili, but sasa haujui, and then you maybe find out when it's too late. So,
Actually nilikuwa na watch video ingine, kuna mtu alikuwa anasema kitambo, watu wa kitambo walikuwa kabla mtu apate cancer is Very rare case.
yeah. Ni ukweli.
Ilikuwa rare cases. Juu hizo ma herbs watu wanakula natural food, mboga natural.
People used to take care of themselves sana. Ama aje ma'am? Hizo masiku.
Na watu walikuwa wanakaa kidogo tu, naona kama ni aloe vera, kiluma. Anachemsha, anakuwa anakunywa.
Kitambo tulikuwa chemsha kina mesh.
But even
Alikuwa anaweka kuku,
Ni wamewachemshia.
Aloe vera.
tunapika kuku vizuri, anaingiza ndani nini.
Kabisa kabisa.
Kasupu ka aloe vera.
Na hata nakata tu kidogo aloe vera,
Inaharibika.
What?
naosha, nawawekea hapo.
Eh. Na iliwasaidia by the way.
We need to adopt that, by the way.
Ilisaidia.
Yes.
in the long, long hizo kitambo
Lakini si kila wakati, manake
Yeah.
pia people walikuwa very active
Yeah.
kwa sababu wanapanda milima, wanashuka, hakukuwa na hizi luxurious
Oh. Yeah.
Mm.
za siku hizi.
Yes.
Ukitaka kutoka hapa kwenda hapo boda,
Mm.
Oh, by the way.
kutoka hapa na hiyo in one way or the other it makes work easier, but at the end of the day pia inafanya mwili
Mm.
Tunakuwa lazy.
inactive, yeah.
Mm. Mm-hmm.
So hizo movements, kulima, kubebana na
Mm.
Oh yeah.
makuni na nini zinafanya mtu active
Yes, yes.
Unaona mnapenda vibes za ushago.
Ah.
sana sana.
sana.
Ai mam, sasa sana sisi mnatuacha na nani huku?
Guy, sasa mtatuacha mwende.
Hata Saturday tulikuwa nyumbani kwa mbali.
Eh. Niki mnapenda.
Na Mombasa pia anti yako yuko nyumbani.
Oh yeah.
Alikuja na mchunga ya uchungu.
Mchunga ya uchungu.
Hiyo ni mboga.
It's a
Hiyo ni mboga
Mm.
green vegetable.
ambayo inatumika kule na Mijikendas.
Oh
Oh,
Yeah.
yeah.
wow.
Lakini ni chakula ya sungura
Lazima iwekwe mazi. Ai.
Ala.
to other areas. Lakini ni mboga.
Oh.
Kwao ni chakula ya sungura, kwetu ni food.
Si kwetu, to other areas.
Kwenye ni food.
Kwenyu nyinyi panya ni panya, kwetu panya ni pingi.
Wow.
Kwenyu panya ni mboga. Kwetu
We,
Kwetu panya ni
tunakua kabisa.
so nyi mshaikula panya?
na mama tulichomwa vizuri
Jesus.
Lakini sio hizo panya
tukaikula. Si hizi zenyu, si sasa
Za msituni.
ni za msituni.
zenyu.
Mlikula za msituni?
Si zile za household, hizo zinakaga kwa mashamba huko msituni msituni.
Oh, hizo ziko healthy.
Is it mice?
Ni mice, yeah, tunaziita mice.
Hizo ni miboga.
Yeah.
Rat. We, okay.
Naita
Mais na ugali na kachumbari.
Wow. Jesus. Na kamboga hapo kando.
zinafanyangwa grill, choma, smart hivi.
Choma panya choma.
Inakuwa tamu. Sasa kanazungushwa hivi.
Unamaliza ugali, unamaliza ugali.
Wow. Okay.
Yeah.
So we felt it's very important to bring you, our parents, here to a very good health care.
Yeah. Yeah. Na tuanze hiyo culture ya regularly checking our body.
Yes. Yeah. Check up.
Are we okay?
Mm. Mm.
Is our pressure okay?
Mm.
Nini inaitwaje? Kidney, nini, vitals tu, organs tu tuangaliwe.
Our organs. Mm.
Hata sisi pia.
Yeah, hata sisi. We want to make it a culture.
Wow.
But tukasema acha tuanze na wazazi wetu.
Eh.
We want to make sure you are okay.
Amina. Kabisa.
Muishi hadi 100 years.
Hey. Thank you, Jesus.
Eh. So that's
100
Hiyo
why we are here at
years.
Mungu ameshuka.
Komarock Modern.
Nyanya wa mamangu aliishi 130.
Amen. Wow.
Wa patano na wa matano aliishi 140.
What? Mm. What?
Lakini ni hizo herbs.
Yeah.
Oh, okay.
Ni hizo herbs na mamboga mboga zile.
Mm. Mm. Mm.
Hata side yao wanakuanga na very strong immune system. Kama Nina sijai muona akigonjeka.
Where's the mic?
Your phone.
I thank God.
Oh,
You're looking for your phone?
where's the mic?
Mic,
Oh,
Tuendelee, we are
oh,
is there
here.
nimeweka hapa.
Oh.
That's why we're here at Komarock Modern Healthcare, and we make sure even your memory is taken
Oh.
Kabisa, haina dementia.
care of. And there's no we
Dementia.
Yeah.
Inaitwa dementia.
Kama mama akitaka kuniita
yeah.
Kwanza mimi nasahau sahau vitu siku hizi.
anasemaga
Yeah, so tunafaa tu
Anaweza kuwa na problem.
Usikuwe kama mama akitaka kuniita anasemaga Dave Mesh stability.
Ah, siku ingine alinipeleka hosi, kufika huko baada ya mimi kushughulikiwa
Eh, eh,
Akaanziwa.
akaambiwa apime, kumbe yeye ndio mgonjwa zaidi.
eh.
Hiyo siku nilistuka.
Kumbe ndio ulipatikana sasa ndio uko mgonjwa.
Nilistuka
Yeah.
Wewe alikuwa msick zaidi.
sana.
Guy.
Yeah.
By the way, watu wanatembea na magonjwa na wajui.
Ni ukweli, yes.
Mtu anatembea tu hivi.
Watu wanateseka.
Yeah, it's very
Mm.
So tutashukuru sana.
Yeah.
Wow, you're welcome.
Na pia ni vizuri pia watoto wale wengine waone na
Yeah.
Mm.
wapeleke wazazi wao wakapimwe.
Kweli.
Yeah.
Mm.
Mzazi ni kitu cha maana sana, ni mtu wa maana sana akiwa duniani.
Mm. Health is actually very important.
Health is important.
It's a gift. Kukua healthy is a special gift. We can get you guys, of course, Mungu akitubariki kuwajengea manyumba nini, but all that kama health Wise si poa, it will not make any sense.
Si poa.
So you need to take care of the health first.
Sure.
That's why tuko hapa Komarock Modern Healthcare.
Mm.
Hapa yani it's the best healthcare ever.
Yeah.
Mko in very good hands.
Oh. Mm.
Even the doctors very professional, so wenye watawaangalia, be rest assured mko in good hands.
Mm. Wanapima kila kitu. Kwanza
Yeah.
Mnapimwa everything.
gamu imenisumbua.
Ah.
Hata huku kuna mambo za meno, everything.
Yeah, mama amekuwa na shida.
Na umesumbuliwa na meno?
It's a fully fledged hospital.
Yes.
Ah, imenisumbua karibu mwaka mzima.
Wanaangalia everything. Pole, ulikuwa unatuambia by the way.
Ah, This is your home now
Mm. On and off.
Sasa hapa ni
kuanzia leo.
Eh.
home.
Sasa
Ah.
Okay.
tuende tuanze.
Twende tuanze.
Oh, mke vitu.
Ah.
Hata kulala tunalala.
Yes.
Siwe sema home.
Hey, mother for us, kijana yako sasa tunafanyaje? Ama ni hapa?
Sasa acha nipigiane simu tupelekwe.
Okay.
Mm.
Habari yenu mama?
Mzuri sana.
Ehe, na mzee habari.
Yeah, salama.
Naitwa Raymond.
Mm.
Okay.
Mimi ni clinical officer hapa Komarock Modern Eastleigh branch.
Mm.
Okay.
Okay.
Yeah.
Mm.
Unaitwaje?
Naitwa Susan.
Susan?
Susan.
Jina tu moja hivyo.
Susan Mutua Salim.
Mutua Salim.
Mm.
Ah, mzee na wewe?
Salim Bongo.
Mbogo.
Bongo.
Mbogo.
Bongo.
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 Haya.
Yeah.
Mm.
Leo mmekuja nini, wagonjwa ama
Ah, tunaweza kuwa tu wagonjwa ama hatujui, but tumekuja checkups so that we, yeah, tujue vile tuone health yetu vile iko.
Checkups eh? Ah, ni vizuri kuja checkups. Okay.
Yeah.
Checkups huwa tunafanya ya male na female eh?
Okay.
Na kuna zenye huwa zote zinafanywa nini gender zote.
Okay.
Yeah. Tuanze na mama, wanasemanga ladies first eh?
Yeah.
So kwa mama tutaanza kuangalia your blood level, kitu inaitwa full hemogram.
Okay.
Kuna test za lab na za nini za radiology.
Mm.
Radiology ni zile picha zenye mtu anafanyiwa. So kwa lab tutafanya full hemogram, blood sugar, pap smear, alafu pia kuna other checkups kama kuangalia breast cancer,
Mm.
pap smear, hiyo ni kuangalia cancers eh?
Mm. Mm.
Alafu pia other checkups ni kama dental care na eye.
Okay. Okay.
Na sasa kama kuna any other problem umekuwa ukiona kwa mwaka, unasema ndo sasa tunaangalia.
Mm. Okay.
Umekuwa na shida yote, kuumwa na miguu, nini?
Nimekuwa nikitembea nasikia kuchoka.
Kuchoka.
Mm.
So kuchoka inaweza kuwa handled in so many ways eh?
Mm.
Kuchoka inaweza kuwa maybe ka blood sugar yako iko juu ama iko chini.
Mm.
Tuangalie vitu kama nini, blood level.
Mm.
Kuchoka pia sometimes inaweza kuwa caused by maybe thyroid, wakati kuna issues na thyroid, thyroid gland ile unasikianga goiter.
Thyroid ni? Oh.
Yeah.
Oh.
So ukikuwa na issues hapo pia inaweza kufanya unachoka haraka.
Mm.
Pia shida ya roho inaweza fanya pia uchoke haraka.
Mm. Mm.
So hizi checkups ukifanya inakuguide ni vitu gani zinafanya unakuwa hivyo.
Mm. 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 Okay.
Okay?
Na pia nimekuwa na problem ya gamu. Kuna mahali nilienda nikaoshwa meno na kutoka wakati huo nikaanza kuwa na problem.
Ya meno.
Mm.
So kwa meno tutafanya dental checkup.
Mm.
Dental checkup yetu
Mm.
daktari sasa ndo ata advise ni kitu gani ata notice ni nini, alafu ndo sasa ataku guide because tuko na a whole unit of a dental.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na pia nimekuwa nikisikia kuumwa na kichwa on and off.
On and off. So kichwa also tunasemanga ni kama engine ya gari ama ya mwili.
Mm. Mm. Mm.
Engine ya mwili hauwezi jua specifically ni nini.
Mm.
So hata ukikuwa na malaria kichwa itaweza kukuuma.
Mm.
So Hiyo ni kuangalia kwanza the checkup, after hapo sasa ndo unaenda kwa specific things.
Mm.
Kama hiyo kichwa itaendelea bado utafanya vitu kama CT scan yenye bado sisi tuna offer.
Mm.
Utaangaliwa other tests za blood so that tunaweza kama kuna other issues zenye zinakuwa referred to kwa neurologist, unakuwa referred kwa neurologist.
Mm. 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 Mm.
Okay?
Sasa nilikuwa nafikiria kwa sababu mmesomea hayo mambo, tungeangaliwa ndio sasa wewe mwenyewe useme hapa kuna shida, ndio mimi niseme hapo kumekuwa na shida.
Kunakuwa na shida.
Eh.
Kuna ile
Sababu sasa nikikuelezea si ni kama mganga akwambie oh, huyu
Kuna ile general checkup, eh? Hiyo ni hiyo.
sio hiyo tumekuja kwayo. Mm. Mm.
Kuna ile general checkup, eh?
Mm.
So kwa general checkup, mtu akishafanyiwa the general checkup, ataambiwa the results.
Mm. Okay.
Okay?
Mm.
But kuna ile specific things, maybe kama umekuwa ukiumwa na kichwa, umekuwa ukiumwa na kiuno, umekuwa ukiumwa na miguu, hata mgongo, vitu kama mgongo unafaa kuangaliwa vitu kama urine, uangalie kidneys because ya the area yenye inapatikana.
Mm. Oh, hata mgongo kweli umesema. Mm. Mm. Okay.
Okay?
Mm.
So kwa hizo checkups tutafanya zote, tutafanya hata hiyo urine checkup, tuangalie kama kuna any other problem.
Mm. Okay.
Okay?
Mm.
After that mkileta result sasa I'm able to interpret, nikwambie hii ndo shida, alafu tumeze dawa fulani.
Mm.
Nikipata kama iko sawa kabisa nitakwambia uko sawa kabisa, alafu
Mm. Mm. Mm.
tuangalie hizo nini zingine. So kwa mzee kuna zile checkups sisi hufanya kwa wazee kama miaka imeenda.
Okay.
Kitu ya kwanza ni kama prostate, kuangalia kama iko enlarged ama ni uko na dalili ya kukuwa na kansa, hiyo tunafanya. Kuangalia pia breast. So breast, watu wengi hudhaningi ni wanawake pekee wanaangaliwa breast, but pia kwa wanaume tunaangalia. Pia ile kitu nikwambia full hemogram. Full hemogram inaweza kupatia a guidance. Itakuangalilia kama uko na any other infection, itaangalia kama uko na low blood level, other abnormalities za blood pia inaweza kukuambia kwa ufupi.
Okay.
Alafu pia blood sugar. Blood sugar si usemanga hauwezi jua wakati sukari na unakuwa na ugonjwa wa sukari. So ni kufanya mara kwa mara.
Okay.
Hauwezi sema ati sasa ni leo tu, kama nimepimwa leo kesho siwezi pimwa. Ukijisikia kupimwa kesho yake unapima. Huwa tuna advice ni after, kama we uko sawa weekly unaweza fanya. But kama we ni mgonjwa tunasema daily. Okay? Alafu pia utafanyiwa dental checkup, naona umevaa miwani, uangaliwe pia eye checkup, eh? Yeah. Swali yote mzee?
Sina swali unless probably kwa sababu umesema kwamba nitafanyiwa general checkups.
Yes. So after the result.
Just as mama said, siwezi nikakwambia naumwa na hapa na pale na pale. Wacha tufanyike hiyo, then kama probably hatutaona ile kitu maybe inanisumbua day to day, ndio naweza kuambia sasa naumwa, nimekuwa nikiumwa na mahali fulani na pale mahali fulani.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
So nitawaandikia hizi tests, ndo mtaenda sasa kwa lab.
Zinatokea ulo.
Kila test iko na duration yake, so wakati anachukua damu atakwambia kila test ina take how long, so that usikae ukingoja na kumbe kuna test inakuchukuliwa mpaka kesho.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna kitu nilikuwa nimesahau pia, kuangalia cholesterol levels.
Okay. Yeah.
Kuangalia cholesterol levels, kuangalia calcium levels ni vizuri sana kwa wazazi.
Oh. Mm.
Una check calcium levels, cholesterol levels after some time for their parents.
Okay.
Mm.
Yeah.
Nimeandika ndio kukumbuka cholesterol na calcium.
Yeah.
Okay.
Ni nini ulete athletics?
Arthritis, there are so many causes arthritis.
Mm. Arthritis.
Eh.
Mm.
Moja yao ni kitu inaitwa uric. Uric Ni one of the type of arthritis.
Mm.
Uric acid, eh? Na there are foods that can cause you to have uric acid, na hizo uric acid inakuwa deposited kwa joints. Ndo sasa unasikia mtu ameanza kuwa na hapo miguu ya imefura, zile vidole kubwa za miguu zimefura, ndo sasa unasikia mtu ako na uric acid.
Mm.
Osteoarthritis inaweza kuwa caused by probably kama ulikuwa mtu wa kufanya mazoezi sana, alafu miaka imesonga,
You're not able to.
unaanza kukuwa na joints weak, ama hizo joints weak zinaanza kukulika because of how active you are kitambo, na pia the lifestyle yenye umekuwa ukitumia.
Mm. Mm. Mm.
For example, kama umekuwa ukitumia chumvi mingi, kama umekuwa ukikula ukikuwa obese, pia inaweza cause pia ukuwe na osteoarthritis.
Mm. Mm.
Kuna ingine pia, rheumatoid arthritis.
Mm.
Rheumatoid arthritis huwa inafanyikanga wakati inaweza kuja on its own. You cannot really tell huyu atakuwa caused, atapata hiyo rheumatoid arthritis akikula kitu fulani.
Mm.
Inakuja tu yenyewe. Huwa tunasemanga sometimes inakuanga predisposed to family. Ukipata kwa family yenu mlikuanga na watu, yeah, most of the time ina lie kwa family na also lifestyle.
Oh, ni kitu ya jamii. Mm. Iko kwa bloodline. Mm. Lifestyle.
Yeah. So lifestyle sasa, ukifika age fulani, anza kuangalia diet.
Mm. Mm. Okay. Well.
Diet.
Mm.
Na diet sasa hapo ndo tunaenda sasa kwa nutritionist.
Mm.
Kwa nutritionist sasa ndo anakuambia what you're supposed to eat at what level.
Mm.
Yes.
Na sisi kama mapastors umealikwa na mshirika, amekuwekea mambo chakula.
Ile wanasemanga sasa
Mwingine aliniambia, we jichunge, washirika watakumaliza. Anza kuangalia chakula.
iko kama
Mm.
so unaona sasa ubaya ya hiyo ni ile ni sherehe.
Pastors.
So usipokula tena watasema ati
Mm-hmm. Hapo sasa.
wewe unaringa hutaki kula hivi na nini.
Mm. Mm. Na yeye anaamini ukila ndiye anabarikiwa.
Lakini pia ukijua back in your mind, the moment unakula hizi chakula ni wewe ita affect, haita affect ule mshirika, ni wewe.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe uko hapo kuhudumia hao washirika, si huyo mmoja.
Oh. Mm.
So na pia washirika wanaangalianga kitu pastor anafanya.
Mm. Mm.
Akiona pastor hakuli chumvi mingi, anasema hata mimi juu pastor hakuli chumvi.
Mm. Mm. Nimeanza.
Lakini ukiweka vijiko mbili ya sukari kwa chai,
Oh.
Kwa chai.
atakwambia pastor anakunywa, basi hata mimi nitakunywa juu.
Oh.
Inaonekana hiyo vijiko mbili inaleta upako zaidi.
No. Oh.
Unaelewa? So it's all about you and you and yes.
Okay. Mm. It's not about them. Usikule kupendeza watu.
Inakuwa ni teachings.
Mm.
Teaching ya wewe what you're doing and what you tell them and what the Bible says.
Mm. Okay. Mm. It's kweli hapo.
Unaona?
Mm.
What the Bible says about food.
Sure. Na to be real.
So hawezi sema ati nitakunywa pombe juu mshirika amekunywa ameniletea.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm. Hapo ni kweli. Na hii mambo nasikia ati grease inaisha, ati kwa joints. Kuna a lot of things outside there.
Hiyo ndo sasa unasikia ni ile osteoarthritis juu ya miaka.
Mm. Okay. Mm.
Alafu pia nimekuambia foods pia zina cause that.
Oh.
Alafu pia predisposing factors ni vitu kama weight.
Mm.
So ukikuwa na weight mingi, pale una exert pressure ni kwa joints.
Kwa joints, yeah.
Oh. Oh.
Kama ni magoti, kama uko na weight ya juu ni mingi, magoti na uko chini.
Magoti inakuwa na shida.
Hiyo ni class tosha. Meshak na nina mulete hao kwa kanisa.
Mm.
Tuwape section.
Mm.
Wafundishe tu hiyo.
Mm.
Wazunguke kwa makanisa wakifundisha hiyo tu, na watu wanabariki, wanaombewa, wanaenda.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alafu kitu sija mention kabisa yenye nimesahau kidogo ni blood pressure.
Mm. Okay.
Hiyo unafanyiwa blood pressure, kila mtu anafaa kuwa na mashine kwa nyumba.
Mm. Hai, tena.
Ni vizuri.
Hai.
Cause tunasemanga hii blood pressure haikuambii nimekuja leo.
Okay.
Ni kitu Ina nini polepole.
Mm.
Mm.
Unapata tu umeshtukia, umeenda hosi kuangaliwa, ukapata ai, pressure yako imepanda.
Mm.
Mm.
Lakini ukienda kuangalia, si juzi nilipima nilikuwa sawa, so haujui ni lini ilikuja.
Mm. Mm.
So the vitals, hiyo ndo kitu ya kwanza. Ukikuja kwa hospitali, hiyo ndo kitu ya kwanza wanaangalia: blood pressure, weight yako, BMI
Mm. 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 Mm.
na vitu kaa temperature na pia saturation ya oxygen.
Mm. Mm.
So hizo vitu zote
Umesema BMI, hiyo ni oh, the blood.
BMI ni body mass index, ni ratio ya height yako na weight.
Oh, oh, nimeikumbuka.
Na wait. Oh. Mm.
Mm.
So kama weight yako na hiyo height haiendanishi,
Mm.
Mm.
utapata umeenda ukakuwa obese.
Uh-huh.
Oh.
Kama weight yako ni kidogo na height iko sawa,
Mm.
Mm.
utakuwa uko sawa. Hiyo nini, body mass index itakuwa sawa.
Mm.
So blood pressure can be caused by so many things.
Mm.
The predisposing factors ni kama familial, family,
Family. Mm.
kwa, yeah, kuna hiyo family history, kuna lifestyle, what you take.
Family history. Mm. Mm.
Kuna vitu zingine kama emotions, okay?
Mm.
Kukasirika, unapata umekasirishwa,
Mm. Mm.
inakupatia stress, na hiyo stress sasa ina affect hormones fulani kwa mwili, ina cause blood pressure.
Mm. Mm. Mm.
Other issues ni kama ugonjwa, ugonjwa kama za kidney, utapata umedevelop blood pressure.
Mm. Mm.
Kama ugonjwa za roho, utadevelop blood pressure.
Mm.
So mimi kuinsist ni vizuri ukuwe na hiyo blood pressure machine, ni one way ya kutake care of yourself at home, because you are told just to you are taught how to put it and how
Oh. Mm. Mm. And how to know the range.
to know the range. Ukipata range imekuwa mbaya, ndo sasa una seek medical advice.
Mm.
Medical advice.
Yes.
Mm.
Na hizo ndo common diseases zenye zina affect wazee ama wazazi wetu.
Was
Mbona kitambo hizi vitu zilikuwa hakuna?
Ni vile tu juu ya lifestyle.
Mm.
Zamani hata ningekuuliza saizi, mboga ya kienyeji unakulanga kila siku?
mm.
Mm-mm.
Hukuli kila siku.
Mm.
Mm.
Wale wazee wetu wa zamani walikuwa wanachemsha mboga
Bila mafuta.
Mm.
bila mafuta,
Mm.
Yeah.
anakula bila chumvi.
Hata wakati mwingine hakuna chumvi.
Aya, ataenda kufanya exercise.
Mm. Shambani.
Unafanyanga exercise mzee?
Mm. Not every night.
Yeah.
Hata afanyi. Not every, hata afanyi kabisa.
Na nikitembea miguu.
Yeye akiingia kwa gari atatoka hapo aingie kwa
Hata akitaka kufika kwa duka anaingia kwa gari anaenda.
duka aende na niko.
Haya. Chunga blood pressure.
Mm.
So ni vizuri exercise sometimes mnaweza amua jioni mnajipatia minutes ya kutembea. Unaweza sema kutoka hapa paka distance fulani ya 500 meters tutumie 5 minutes.
Mm. Mm. Mm.
So mnatembea mnarudi.
Mm.
Ile kusweat ndo one way ya kukata the fats.
Ya kukata.
Mm.
Okay.
Lakini tukianza, kama tunaanza tusianze na hiyo 500. Unaweza anza na kidogo kidogo, ukienda ukiongeza.
Yeah, ni pole pole tu, ni pole pole.
Mm.
Aya, mama pia unachukua kamba, unaruka.
Wewe. Afrika amba Afrika.
Hiyo.
Hiyo. Amba 28.
Tutafanya pamoja.
Eh, eh.
Mm.
Dadi, unakumbuka hizo? Kama nyinyi mlikuwa muimbi hizo.
Alikuwa anacheza mpira. Siku hizi hata kuna mpira ya wazee.
Oh.
Iko wapi?
Mpira ya wazee.
Wazee wote.
So mnaamua nyinyi kama timu ya nini ya si una uko kwa church.
Arsenal.
Unasema hapa kwa church tuko wazee wangapi? Watano. So tununue
Oh.
Mhm.
mpira tuanze ku
Mm. Tuwe
Tutanunua leo leo leo.
tutenge siku tuwe tunaenda kwa uwanja huko.
Kwani Arsenal na Man U wanacheza for how long? Si ni 90 minutes.
Ah.
Hakuna the whole day there.
90 minutes.
30 minutes. Ah.
Lakini utakuwa umekimbia kutoka hapa, umekimbiza mpira, umefanya nini. By the time umerudi jioni ni kuoga na kufreshen up, unasikia mzuri, mwili inatulia, unalala.
It's a good idea.
Really good idea.
Sasa tunarudi watoto.
Lakini nao shida ya wazee kushikana ni ngumu. Unasikianga chama ya wazee. Lakini sisi tunakuanga na merry go round
Watashikana.
Merry go round, eh.
nini.
Lakini ni kujikaza. Ukiamua mzee mnasema ni hivi ni hivi. Unajua at first ukiita watu wazee watatu watasema ai sasa pastor anasema tufanye nini nini. But with the time unapata umerecruit watu wengi because number one body yako imesha jishape.
Wataona
Imesonga, imeshape.
Imezoea.
Umeanza kukua fit. Ukianza kuwa fit ndo mtu anasema ai si nataka kuwa kama huyu.
Oh, utatuandikia hiyo mahali.
Yeah, nitakuandikia.
Usisahau. That one is very important.
Exercise.
Tutakumbushana.
Exercise.
Na uandike ball, mpira. Tuanzie na mpira. Hii Sunday.
Hapo kwa exercise sasa.
Haya, sawa.
We,
Sawa sawa.
kamba kuruka.
Thank you.
Hata miguu itainuka kweli.
Sawa.
Eh, inaruka.
So tuende tuanze. Okay. Hey, 64.
64.05.
Nimekupita.
Ay.
I'm unhealthy.
Si wewe ni mrefu. Si naenda na height.
I think I'm unhealthy.
Pia height ina matter.
Eh.
Mama ameingiza msichana wake anampia.
Guy.
Wewe uko?
52.
Hey.
Ako sawa ananyonya.
What?
Ni unanyonya uko sawa. Unanyonya. Unanyonya.
Sijai kuwa 50.
Eh.
52.
Hey, uko sawa.
Hey.
Uko sawa.
Uko sawa.
Hiyo ni mingi ama ni kidogo?
Nimeongeza.
Ni mob.
Uko sawa.
Ah.
Sawa.
Ni mob sana.
Hata mimi nikizaa
What?
That's yours.
I am 52 kilograms.
Uko sawa.
Jesus is Lord.
Yes, it's Lord. Aya, na
Okay, Dad.
Ulikuwa na ngapi kwani?
Okay, mimi nilikuwa huko 30s, 40s. That was my life.
Hiyo ni ya njiwa.
Acha nikushikie hii. Ga.
Hiyo ni weight ya njiwa.
Nilikuwa yangu, nilikuwa hivyo kama wewe.
haya, sasa ni dad.
So Miss Beck, utanipima weight and then this one will be part of the weight.
Oh, eh.
Dad, you are eating.
Huh?
Adalia na kwanza kulala
Huh?
80, 80 for Dad, you're
ugali.
That's too
eating.
Dada kwa 8.
much for me.
That's too much.
Hey.
Yeah, it has been around 20, no, 75,
Overeat.
75.
Jesus.
Ama ni viatu.
73, 5, 3, 5, over my years.
So hiyo ndio imekupatia reason ya kuingia football.
Eh, tuingie football sasa.
Okay.
Football. Hey, hey.
We are the only ones stressed about this
Ameingia ngapi?
80.
country's economy.
Dada yako 80 saa hii.
And someone is adding weight.
Aya, aya. Eh?
We are the only ones being stressed about the economy.
Eh.
That he had weight.
Dadi anaongeza tu.
Height ni wapi?
Haimsumbui.
Naogopa sindano.
Wow.
Ati au. Mama naogopa shindano.
Ah. Mambo ya shindano.
Sasa pressure itapanda.
Dad, nisimama naye hapo mpe nini?
Support sasa ni
Akimaliza tu.
Supporting system.
Ah, pambane na hali yake.
Pambana. Mama amesema ui.
Siko sawa.
hey.
Aiwe.
Shindano hapana. Hebu shika hizi zitaanguka. Mambo ya shindano.
Walipanga kuhepa.
Sitakangi shindano. We, mambo ya shindano hapana. Sorry. Are you okay?
Yes.
We, shindano. Oh my goodness.
Itakuwa sawa. Tukitoka hapa tunafaa tufungue football.
Utapima nini na nini?
Hmm?
Unataka kupima nini na nini?
Nataka kupima cholesterol, nataka kupima full hemogram, urea and creatinine, urinalysis, sugars, lactase and calcium levels.
H. pylori.
No, the doctor has not requested.
Oh, hamupimi Meshak.
Yeah.
Hmm?
Mambo ya H. pylori, magas, hizo ndio vitu ziko na wamama wani wazee sana.
Tutafika hapo.
Oh.
Si chungu mama, si chungu. Si hivyo tu.
Hey.
Si chungu. Si chungu. Okay. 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 Okay.
Koja, koja. Achilia.
Ai. Hey, ya, ai. We. Ah, ah. Eh.
Unasikiaje?
Shida tupu.
Sorry, sorry, sorry.
Eh. Ndio sipendi shindano.
Hmm?
Ah.
Ile sindano kama kuna trauma.
Umesikia uchungu?
Happen aje sasa?
Unajua mama ulikuwa na move move sana.
Mm-mm. Yangu ni hapa. Amenitoa hapa. Sio hapa. Hapa unajua ni kwa bone.
Mshipa wako haukuwa unaonekana.
Hapa ni
Oh, yeah.
Mshipa wake haukuwa.
kwa bone.
Mshipa wake haukuwa unaonekana.
Mm.
So guys, this is the Komarock Modern Eastleigh branch, and we came here.
Yes.
I remember we came here and we launched this hospital.
Yes.
So I'm sure you guys remember this one. So I think we're going to show people the other branches very soon.
Yes, absolutely.
But for now, you know of this one and the one in Utawala.
The one where baby Mpendwa alikujia ama tutaisemaje, where he was delivered.
Yeah. So mom and dad are getting their checkups done.
Yes.
Mama hapendi sindano kabisa, so yeah.
Hey, Mona, mama akiwa.
Yeah. Hata mi sipendi, ndio huyo akana maji. Uko sawa mom? Uko sawa? Oh, ameambiwa kunywa maji glass 8.
Okay. Sahi sahi.
Yeah.
What?
Yeah.
Okay. Yenyewe ni check up kweli.
Yeah.
Wow.
So ashamaliza triage, ameenda kwa lab akatolewa damu. So sasa anafaa kuangaliwa pelvic and some few other things.
Okay. So same to dad. Same, same.
Yeah, same to dad.
Okay.
Yeah, so let me go check kama wanahitaji dad ndo dad aende.
Okay. Okay, sawa, sawa.
Si ndio? Haya, acha nende niulize.
All right.
Haya. Haya, sasa sahi guys tunaenda kukula. It's really raining but niko ndani ya gari, nasikia tu joto, nimewasha AC ya joto. And we are going together with our parents. Parents wako happy and I'm sure you guys want to know wamepimwa, wamepatikana na nini? And is everything okay? Or is there anything that is now of concern? So wacha tuende tukule kwanza washibe. Then now we ask them form ni gani?
What is the problem?
What is the problem? How are they feeling? Hapa sitaweza David.
Utaweza kumanuva hapa?
Hapo sita. Hii ni gari gani inatoa moshi hivyo?
Diesel. Hybrid.
Ni gari yetu inatoa moshi?
Hapana.
Oh, ni huyo hiyo nini yake?
Ni ule wa pale hivi.
Oh.
Kukinyesha mimi inakuanga na trauma. I don't like it. I don't like it when it's raining. Anyway, so let's go, guys. Daddy anasema hajashiba.
Ati chapo moja.
Daddy anasema hajashiba.
Dad, unajua uko na 80.
Unajua umeongeza kilo. Hapana, umeongeza kilo. Nataka kuongeza chakula ingine.
Dakika ni hii.
Guy.
Kwanza hatapata usingizi. Usifikiria anacheza, hawezi akapata mpaka ndi alale. Unaonanga vile huyu analalanga hivyo.
Lazima make sure amelala hivyo.
Na
Ashibe mpaka alale hivyo.
ndi
Na ameenjoy your food tukajua sasa ako sawa.
vile amesema tu hajashiba.
Ni ukweli.
Na ndio hivyo.
Hata nilipoingia niliuliza kama kuna sima, sema hakuna.
Ugali, hakuna ugali, hakuna ugali.
Akisima.
Nikasema aletewe mukimo basi.
Angekula mukimo angeshiba by the way.
Exactly, sinajua namjua. Mukimo angeshiba.
Ingejaza nini.
Guy, ndio hiyo yetu.
Oh, shakayanda badusha.
Ya.
Thank you, my God.
Thank you, my Father God.
Daddy,
Ndio hiyo.
Brown?
ungekula mukimo ungeshiba.
Ah, gracias.
White ndio hii yangu. Ya. Ya. Babe, hata hujaomba.
Amen. You are blessed also.
Omba kwa. Hii ni ya kuku.
By the way, hebu ombeni.
Thank you so much. Father, we give you glory and honor for this meal. Bless it as we take it and as Daddy gets another one. In Jesus' name we pray and believe. Amen.
Amen.
Daddy anataka ingine tu.
Hey, Daddy is very hungry.
Daddy itisha tu ingine sasa hapo.
Itisha daddy.
Wapi anakuja?
Guys, now let's go.
We are blessed. Tumebarikiwa.
Daddy amesema ameshiba na Daddy umetubariki.
You have blessed you.
Mbarikiwe, mbarikiwe nyi watu.
Siwezi wabariki ikiwa na njaa, lakini
Sasa umeshiba.
bless you.
Mbarikiwe nyi wote. Mmesikia?
We are blessed.
Receive the blessings.
Mmesikia babe? Mbarikiwe akiwa na njaa. Sasa hivi ameshiba, ubarikiwe.
Taka mzazi akubariki mshibishe.
Hadi ameglow.
Hadi umeglow babe.
Hey, manze, I was dying.
Haya. Let's go guys. Good night.